Watu wanasema ina maana Kibu sasa anatudhihirishia kwamba hata kumpa ule uraia tulikosea.
Tulifanya makosa.
Tulifanya makosa. Kibu Denis amekuwa akiitwa kwenye kikosi mara kadhaa, lakini yeye anakuambia mzee wa trial yule.
Nyakati
Muda wa kufanya trial, yaani wakati anaitwa kwenye timu ya taifa yeye anatoa excuse, lakini haya ni baadhi tu watu ambao wanasema kwamba Kibu hajaripoti kwenye kambi kwa sababu ameenda kufanya trial. Lakini mwalimu ukimuuliza yeye mwenyewe anakwambia Kibu amesema anashughulikia mambo yake ya labda ya kifamilia na nini na nini. Sisi hatujui, Kibu yeye mwenyewe ndo anajua. Anakosekana pengine labda kweli anakuwa ana dharura ambayo inamfanya asiweze kujiunga na timu ya taifa. Hata awamu hii ambapo hajaitwa hatujui, pengine yeye mwenyewe ameomba pengine asiitwe, au mwalimu yeye ameona hata nikimwita huyu mtu haji, au hamuhitaji pengine kwenye michezo hii inayokuja miwili.
Kwa mimi nadhani na mtazamo tofauti. Mimi naamini kwamba Kibu Denis sisi ndio tumekuwa tunamnyenyekea. Sisi ndio tulikuwa tunamuomba, baba njoo tusaidie.
Yaani nyinyi ndio mlikuwa mnamhitaji, yeye alikuwa hawahitaji nyinyi.
Baba njoo tusaidie baba. Kwa hiyo yeye anakuja kwa niaba ya kutusaidia. Kwa mtu ambaye anakusaidia akiacha kukusaidia hajafanya nini? Hajafanya makosa. Kwa hiyo leo hii Kibu Denis ni rahisi kwamba ameitwa timu ya taifa, imekuja trial bwana, unatakiwa Ugiriki, atakwambia bwana, sikilizeni bwana, mimi ngoja nikafanye trial. Nikifeli nitarudi kutumikia taifa, nikifaulu basi bye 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 bye. Mimi naamini kwa hii trending ya Kibu Denis, niwe mkweli kwa sababu mimi mara zote napenda kuzungumza ukweli. Endapo Kibu Denis akapata timu nje na Tanzania, labda katika mabara ya Ulaya, sisi Kibu Denis ndo tushampoteza. Sio wako tena.
Tusitegemee kumuona tena.
Tusitegemee kumuona tena. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo changamoto kubwa watu wengi, ndio maana wanakuwa na ukakasi kwenye kuwapa wachezaji uraia. Kwa sababu ya mambo kama haya. Sawa, mimi Msukuma kutoka zangu Sukumani nitacheza kwa jasho kwa sababu timu ya taifa Tanzania ndio timu yangu mama. Lakini kuna mtu timu ya taifa Tanzania ni kama klabu, kwa maana kaamia tu akacheza. Kwa hiyo mapenzi yake ni ya muda mfupi. Akiondoka basi mapenzi yamfanyaje? Yamekwisha. Kwa hiyo hata kwa Kibu Denis nadhani hayakuwa maswali mengi kwa sababu kila mmoja anatambua kwamba Kibu Denis trial ni muhimu kuliko timu ya taifa.
Sema watu wanatofautiana. Kuna wachezaji ambao wao wapo kwenye timu, anakuambia mimi ndoto yangu nicheze Simba na Yanga, lakini pia nicheze timu ya taifa.
Ipo hivyo kwa sababu watu wengi kwa nini wanapenda kujumuishwa kwenye timu ya taifa? Timu ya taifa ni CV. Unapoitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa inamaanisha CV yako inakuwa kubwa. Leo hii mtu akikuangalia kwamba yes, huyu ni mchezaji ambaye anacheza katika timu ya taifa, kwa maana hiyo CV yako inakuwa kubwa.
Anaangalia na trend ya matokeo kipindi hicho cha timu ya taifa.
Ya matokeo. Timu ya taifa. Yaani ucheze usicheze, iwe tu Uwe ni miongoni mwa wachezaji ambao wameitwa kwenye timu ya taifa ya taifa fulani.
Ila umeitwa.
Daraja lako linakuwa sio daraja la yule mchezaji ambaye hajaitwa. Kwa sababu gani? Mfano Tanzania ina wananchi zaidi ya milioni 60. Si ndio? Timu ya taifa wanaitwa wachezaji 21. Tuseme mfano ama 27. Katika watu takriban zaidi ya milioni 60, si ndio? Wewe ni miongoni mwa wachezaji 27 ambao wameitwa kwenye timu ya taifa. Ina maana wewe una kitu cha ziada tofauti na wachezaji wengine wote. Haijalishi unajua, haijalishi haujui. Kitendo cha kuitwa tu ina maana kuna kitu cha ziada ambacho umewapita watu wengi na ndio maana ukaitwa wewe.
Kuwa sehemu ya squad ambayo imecheza labda mechi fulani au mashindano fulani kama hivi ambavyo ilitokea kwenye CHAN.
Kabisa. Kuitwa.
Timu imefanya vizuri, imefika robo finali. Kitu kama hicho. Kuna wachezaji waliitwa na hawakupata nafasi ya kucheza, lakini ni miongoni mwa timu ambazo zilifikisha timu ya taifa robo finali kwenye michuano ya CHAN.
Ndio kabisa. Na kuna baadhi ya mfano kama leo hii mchezaji labda kutoka Tanzania hapa, inakuwa ni changamoto sana ya kusajiliwa kwa sababu watu wanaamini kwamba ili uwe mchezaji bora kwa mataifa kama ya kwetu sisi ambaye anakuwa, lazima uwe miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika timu ya taifa, kitu ambacho ndio maana wachezaji wengi wamekuwa wakipambania. Wewe ukipata nafasi muulize mchezaji yote ambaye ameitwa kwenye timu ya taifa, siku yake ya kwanza kusikia jina lake limejumuishwa kwenye timu ya taifa, alikuwa katika moment gani, atakwambia.
Sawa, kumekuwa kuna mjadala pia kuhusu Offen Chikola kuto kuitwa wakati tumemshuhudia Offen Chikola wa moto msimu ulioisha.
Ndo maana narudi pale pale ya kwamba
Kocha hana matumizi naye kwa sasa.
Mwalimu
Yaani tuseme hayupo kwenye mpango kazi kwa mara hii.
Kwa Offen Chikola naweza kuambia jibu rahisi kwamba kama alishindwa kumuita katika michuano ya CHAN, atamuita kwenye michuano ya kufuzu kombe la dunia.
Ina maana mchezaji ambaye kimsingi kwake yeye anahisi kwamba hakizi mahitaji.
Okay.
Afai ama tuseme afai, tuseme labda haendani labda na falsafa ambazo anazitumia. Simeelewana? Kwa sababu niliamini zaidi Offen Chikola alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao wangeitwa katika michezo ya CHAN kwa performance wise ambayo alikuwa nayo, alikuwa na, yani kuna kitu unaweza kusema naweza nikakichukua as a spare. Kwa sasa hivi sikifanyaje, sikitumii.
Sikitumii.
Lakini baadaye ikitokea emergency naweza kafanyaje, nitakichukua. Mfano, sitaki kupingana na maamuzi ya kocha kuita wachezaji ambao anatamani kuwaita ama wachezaji ambao anaenda kuwatumia. Lakini nikikurudisha katika michezo ya CHAN, unaona kuna nyakati tulikuwa tunahitaji winga pase aina ya Offen Chikola kwenye timu yetu ya taifa ili aweze kutusaidia, tukaa tunakosa. Simeelewana? Tulikuwa tunamtegemea zaidi Idi Suleiman Nado peke yake mwenye ubora mkubwa, si ndio? Unaona kuna nyakati haipo kwenye mchezo mzuri, lakini unapokuwa na mtu kama Offen Chikola katika eneo lako la benchi inakupa machaguo mapana ya kubadili mbinu.
Wakati mchezo ukiwa unaendelea, ukishaona mchezaji fulani labda ameelemewa kwenye nafasi hiyo, ukiwa na mchezaji benchi ambaye anacheza hiyo nafasi, unakuwa na uwanda mpana wa kubadilisha mchezo Ya, lakini muda mwingine mimi naonaga nyinyi wachambuzi nyinyi, kuna muda huwa mnapiga sana kelele kwamba wapewe nafasi vijana, mnaona yule pale wa Pamba Jiji mbona anafanya vizuri, kwa nini sijui na nini na nini.
Unaendelea kabisa.
Muda mwingine kocha anaona tu huyu Offen Chikola si yupo, ngoja tuwape nafasi hawa wengine. Muda mwingine kocha anaangalia namna anavyoenda kuapproach mchezo. Anasema hii mechi ama hizi mechi mbili ngoja nitumie kwa ajili ya kujenga kikosi. Kumbuka ni kutafuta nafasi ya kufuzu kombe la dunia.
Sasa Amina, mimi ni ukiniambia swala la kujaribu kutengeneza kikosi.
Muda mwingine nimesema muda mwingine huenda sasa hivi ndicho ambacho kinaendelea.
Ah, muda sahihi kabisa. Sasa kama unajaribu kutengeneza kikosi au kina Offen Chikola ambao waamini, si ndio wakati wao kuwaita? Yaani yule ambao muamini si ndio unamuita ili uangalie kwamba najua mimi winga wangu ni Simon Epigodi Msuva, atakuwa labda na Mbwana Ali Samatta, atakuwa nani na nani na nani. Lakini kwa sasa hivi ni wakati sasa unasema sasa nataka kujaribu baadhi ya spare mpya, ngoja nimchukue Offen Chikola nimuone kama siku ikikosekana fulani, huyu nikimchukua huyu anaweza akanisaidia kwa nafasi fulani. Lakini mwisho wa siku mimi nitarudia kusema pale pale kwamba kuchagua mchezaji ni jukumu la mwalimu, kwa sababu ndiye ndo anatambua atakwenda kumtumia sehemu gani. Haya mengine atabaki kuwa maoni yetu kwamba tulitamani kuwa na tulitamani tumuone na simeelewana. Lakini jukumu la kuita kikosi ni la mwalimu mwenyewe, kwa maana yeye mwalimu kaona kwamba fulani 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 kwa nyakati hizi hawezi kunifaa kwa lolote kwa chochote, kwa hiyo ngoja nimwite fulani fulani kwa wao watanifaa kwa lolote kwa chochote. Kwa hiyo tuache tuamini kwamba kama tumekubali Watanzania zaidi ya milioni 60 kumkabidhi timu yetu ya taifa Hemed Suleiman Morocco, kwa maana tunaamini kwamba atatufikisha kwenye nchi ya ahadi. Kwa wale wachezaji ambao anaamini kwamba watafanya vizuri, it's okay, sio tunamwacha aite wachezaji ambao anahisi kwamba wanafanya vizuri. Kazi yetu kubwa si kuona matokeo tu. Yaani kuna nyakati unaweza kuona labda mashabiki hawaendi uwanjani timu ya taifa inapocheza, sababu kubwa ni matokeo. Yes, kama timu ilikuwa inapata matokeo vizuri, hizi Simba na Yanga sio zinakusanya mashabiki wengi kwa sababu ya matokeo. Watu wanafuata burudani. Kwa sababu kuna nyakati mtu anatoka zake Kigamboni ndani ndani huko, anatoka huko Kisarawe si wapi huko. Umeona? Mtu mwingine anatoka Mbagala mbele huko, Mbande si wapi, anakuja kushangilia timu ya taifa. Kuna watu wanatoka Bunju huko kwenu wapi, Mbweni si wapi.
Sawa, makasiriko.
Huko unaenda ukikaa kwenye gari mpaka unalala, unaamka bado safari hujafanyaje? Hujafika.
Hujafika Mkapa.
Just imagine sasa ndio umeenda Benjamin Mkapa. Umefika pale umechezea zako, unarudi kuianza safari kuitafuta huko ambapo unakwenda, unatamani ulale katika uwanja.
Kawaida tu kwa sababu mpira wa miguu na matokeo matatu. Kuna kusare, kuna kushinda, kuna kupoteza. Kwa hiyo ni kawaida tu. Kwa ufupi.
Mashabiki pekee ambao wanaweza kuvumilia matokeo matatu ni Manchester United peke yake.
Sisi tunaweza kuvumilia yote hayo. Kuna sehemu niliona nikaambiwa kitu pekee ambacho Manchester sasa hivi wanaweza kukibeba ni matatizo peke yake.
Sawa, kimataifa tunayo story moja ambayo leo tunaweza tukaizungumzia kwa uchache, Rajabu, kwa uchache zaidi.
Kwa uchache zaidi.
Imekuwa story ya muda mrefu sana. Alexander Isak, chuma kabisa hiki Newcastle United hatimaye wameshindwa kumbakisha. Kulikuwa kuna mkinzano mkubwa sana. Newcastle anataka abaki. Liverpool nao walikuwa wamekiwasha. Lakini yeye mwenyewe Alexander alikuwa ameonyesha nia ya kutaka kuondoka na kujiunga na Liverpool. Sasa taarifa zinasema deal done, kwamba yeye msimamo wake ilikuwa ni iwe isiwe, lazima aende, lazima msimu huu atumikie Anfield.
Kupanga ni kuchagua. Kila mtu anatamani kwenda sehemu ambayo itampa furaha. Na miongoni mwa vitu ambavyo wachezaji vinawapa furaha,
Alexander alishagundua furaha yake ni Liverpool.
Ni Liverpool. Kwa hiyo huwezi kukataa, lakini kwangu mimi nadhani ni miongoni mwa sajili bora sana kama Liverpool watakuwa wamekamilisha, kwa sababu nimeona taarifa kwamba Alexander Isak anakwenda kuvunja rekodi miongoni mwa wachezaji ambao watasajiliwa kwa gharama za juu zaidi katika ligi kuu soka pale nchini England.
Kwa tuseme Newcastle wameamua kufanya hivyo, au na wenyewe Liverpool wameamua kulivalia njuga jambo, lazima wampate Alexander.
Wameamua Wameamua. Of course, kwanza ukizungumza
kwa bei yoyote ile, sio bei ya jioni, kwa bei yoyote ile.
Yaani
Yaani Liverpool alichokifanya ni kwamba nyie semeni kwa bei yoyote ile tunamchukua Alexander.
Of course kwangu mimi nadhani Alexander Isak ni miongoni mwa washambuliaji bora barani Ulaya kwa nyakati hizi. Kwa hiyo kama washambuliaji bora barani Ulaya kwa nyakati hizi, kila timu bora inatamani kuwa na Alexander Isak. Kwa hiyo kwa Liverpool kwa wao nadhani ni nyakati nzuri sana, kwa sababu wamekuwa na muda mzuri, kwa maana wana nyakati nzuri, ni nyakati za kutoa mataji. Of course ni vizuri na wao kwa aina ya wachezaji kama Alexander Isak. Kwa mimi nadhani kama wamempata Alexander Isak, sisi mashabiki wa timu nyingine tumekubali, tumeinua mikono juu na tunathibitisha kuanzia leo.
Kwani mlitaka wasimpate?
Sisi tulitaka wasimpate kwa sababu hiyo booster tu ambayo wako nayo sasa hivi inatosha. Kwa hiyo wamempata, kwa sababu tumeinua mikono juu, tumeidhinisha.